Wangu.
Ndio mume wangu.
Hivi unazikumbuka nshoro?
Shoro, nazikumbuka mume wangu.
Eh. Ah, kipindi eh?
Ila ila mume wangu,
Na
mi kuna kitu nimekimisi.
kitu gani tena?
Nimemisi mtula mume wangu.
Oh, ntula.
Eh.
Yale manyanya ntole.
Ah, si vile vidude vya kuchanganya kwenye ndizi mume wangu.
Ah, mantula tongo.
Eh, nimevimisi.
Hata mi pia sana mimi nimemisi magando, malibwa.
Ay, yale malibwe malibwe.
Eh.
Ah, na nshoro je?
Ma, nshoro si unachanganya kwenye malibwa afu na bikwara.
Mm.
Eh. Jana simeleta tu bila.
Eh, umeleta mume wangu.
Yeah. Kwa hiyo hivyo bila tu naanza leo napika, alafu ukipika usisahau kuweka kijonjomogo.
Sawa, itabidi nifanye hivyo.
Yeah, kwa sababu kinazuia kuungua, maana vile ni vyepesi kuungua.
Ndio.
Yeah.
Sawa.
Jovit, naona umetulia.
Na mm.
Unacheza game?
Mm.
Ah.
Bamdogo, nikuulize swali,
Mm. Mbona mambo ya shule nishayasahau zamani?
hata sio swali la shule.
Uliza tu.
Bamdogo, una ndugu yako mwingine?
Ah, kwa hapa mjini sina ndugu mwingine tofauti na mamako.
Mm.
Eh, kwani kuna nini?
Hamna kitu.
Sema tu.
Kuna mgeni alikuja na mama, wakaingia chumbani,
Jovit,
Ah ah, acha aseme.
wakakaa wakakaa, wakatoka. Mi nilikuwa nimelala hapa, nikawapiga picha
ni maneno gani hayo unayoongea?
Anachokiongea ndicho anachokiongea. Ni kitu gani wewe uelewi?
Kwa hiyo namwamini Jovit. Kumbe mtoto sio mzuri eh?
na picha ninazo.
We mtoto wewe. We mtoto wewe. Subiri nitakufundisha adabu.
Ndugu zangu bana, mimi nimewaita hapa kwa sababu ya shemeji yenu huyo. Shemeji yenu anazingua sana. Heshima hamna, siku hizi nguo ni free, najifulia mwenyewe. Yaani kusema kweli nimekosa amani sana mpaka kufika hatua ya kuwaita nyie ndugu zangu.
Mashemeji zangu, huyu mwanaume ni muongo. Na kama amenichoka ni fadhali tu anirudishe nyumbani. Make nyumbani sijaua.
Ah, shemeji.
Besha.
Unajua unazingua. Unazingua kinyama yani, halafu yani ucheki wewe unadharau sana yani. Yani dharau imekuzidia yani. Mimi ningekuwa mimi nishakuchinja. Nakuchinja kabisa mimi yani, naona kama unashoboka hivi. Najua tabia zako mbaya vipi. Alafu naongea eti sijaua sijui nini. Oh, kwani wewe unasemaje mwanangu?
Oh, tulia mwanangu, au sio bana? Wewe umeleta kusuluhisha ndoa, umeleta kuja kusema kukata mtu mapanga. Tukakata watu mapanga mtaani wakati tuweze tukate mashemeji zetu bana, inakuwa ngapi hiyo mwanangu?
Semeje sinichi huyo.
Huyo shemeji sinichi sema tuwe tumalize. Sema akaweka padri, mimi watulia sasa mimi niwe padri siku ya leo. Sawa.
Ongereni.
Oa, kibegi.
Naam.
Shemenga.
Besha.
Kwanza tangaza kuna kama nang'ang'aa, unang'ang'aa kabisa naona kama ilikuwa kama seruji vile. Eh? Sikiliza mwanangu. Wasikia shemu lake? Hapo uko kwenye utawala, au sio bana? Alafu kingine, hii dunia inakuwa ni mzunguko. Unapoenda kwa unasema kwamba hujaua. Kweli hujaua kwa maskani yenu, lakini hapa maskani hapo unaua. Alafu siku moja utakuja kushangaa unafika mazingira kule, hata wazee wanakuchoka, wanatamani urudi kwa mmeo, afu mmeo wako ulishaboronga. Sina uhuru sasa hivi. Sina kuuliza shemu lake, sina uhuru.
Ndiyo shem.
Sasa hivi inabidi utulie kwenye ndoa yako. Kuna mbwa mwitu huko mwanangu barabarani napenda kuchovya na kutemea na kutelekeza. Tulia kwenye ndoa yako shemu lake. Mbona nini? Sisi tunataka katoto, tunaweza sisi unashikilia mtoto mimi nakabebelea bebelea bana baba baba mama mama shemu lake ba mdogo. Sasa nini?
Tulia.
Wasikia? Mimi nasemaje?
Oh.
Yaani kama ana mambo ya ajabu yale ya kupita huku na huku nini? Si tushaweka mitego yetu, si ndo tunajulikana kama mikonta mtaa mzima ananifahamu. Mimi naweka mitego huku na kule nini? Yaani kikutana mambo ya kusudi yale ya kupiga kona kona mimi naua.
Sisi tushafanya mitego yetu, tushaweka kila kona. Akiweza kuleta ya kwake huko barabarani atajijua.
Nafikiri huyu sio mtoto. Hafu isitoshe, nimemvumilia sana huyu mwanamke. Wanaume wachache sana ambao wanaweza kaishi na mwanamke muda mrefu bila kuzaa. Alafu akavumilia, anamhangaikia, anamletea dawa hapa na pale. Alafu yeye ananiona kama sina thamani kwake. Yaani huyu mwanamke ananivuruga sana, alafu kama mnavyonijua, mimi kwa mwanamke huwa ni mstaarabu sana, sio kama kule nje.
Hiyo naelewa dogo langu. Utamheshimu wako?
Sawa shem, nimewaelewa.
Umetuelewa au sio? Mimi najua shemu lake hawezi kuzingua mwanangu hapa sawa alikuwa anazingua lakini mambo ya ndoa waga yako sawa, yako sawa. Vikombe huko vinagongana kwenye masufuria, kwenye mabakuli. Sawa. Hata mimi nyumbani kwangu juzi juzi hapa nimeshika kikombe nimeweka mezani hapo, mwanangu alikuwa kugeuka kakiwa shanga popo popo imepasuka wenyewe hapo, nilikuwa nakipenda mimi mwenzio.
Bwana Boflo, mimi nimekuelewa sana. Na kuhusu mke wangu nafikiri ameisha.
Yes.
Ya, ndio maana nimewaita hapa ili tuweze kuweka mambo sawa.
Safi sana.
Na mimi sio wa hivyo. Mke wangu nakupenda sana.
Aiyo, safi sana. Shangu na vigelegele. Ile yenyewe mwanangu natakiwa watu waishi na wewe uoe.
Ile ile.
Uoe.
Oh.
Oh, ujue uchungu wa ndoa kapata na familia, ujue uchungu wa ndoa.
Na roho ya paka.
Paka.
Eh.
Au utate uchungu wa mtoto wewe.
Basi mashemeji zangu tunawashukuru sana kwa ushauri wenu.
Yes.
Tutaongea yataisha.
Second stage. Yeah.
Na roho ya paka na huko.
Kwanza kula shemjaka amekuletea msoza hapo, nataka tukate mapanga atakuzingua mimi mwenzio. Imeisha hiyo.
Mke wangu nakupenda sana.
Na mimi nakupenda pia mume wangu. Mimi naondoka. Masuala ya kuniwekea kikao mbele za marafiki zako umenidhalilisha sana. Ni bora nirudi nyumbani sijaua.
Yamekuwa hayo tena.
Ndio hivyo. Nimemaliza.
Lakini tambua, mimi sijakufukuza. Umejiondoa mwenyewe. Na kama umeamua kuondoka, na nauli ipo. Kachukue na nani, niletee swali yangu huko chumbani. Kaniletee kwenye suruali yangu ile kubwa kubwa. Wewe kama unataka nauli chukua hii hapa. Kwenda bana.
Asante, nashukuru sana.
Mapenzi ya kubembelezana yalishaisha bana. Bwana, yule mwanamke ameamua kuondoka. Na sijamfukuza wala sijamfanyia chochote. Lakini yeye ameniambia mara amechoka visa vyangu, akakusanya kila kitu. Na mimi nikaona isiwe kesi, nikamwacha akaondoka.
Kwa hiyo ndo ameenda kwao.
Ameenda kwao, ameenda kwao.
Okay. Sawa. Kama yeye ameamua kuondoka, achana naye. Achana naye. Kwa sababu wanawake ni wengi. Mimi cha kukushauri, tafuta mwanamke mwingine ufanyeje? Oe. Kwa sababu wewe bado umri unaruhusu.
Sawa. Lakini nafikiri mapenzi yana wenyewe. Kwa sababu nyota yangu itakuwa imezibwa.
Hapana. Usiseme hivyo. Hujapata tu mwanamke sahihi. Siku ukipata mwanamke sahihi, Hayo maneno utayoongea. Wewe endelea kutafuta. Wanawake bado ni wengi. Achana naye huyo aliyoenda, tafuta mtu mwingine.
Nashukuru sana kwa ushauri wako. Nashukuru sana, umenishauri vizuri. Cha kufanya naomba tu niombee.
Ah, usijali. Mimi nitakuombea, ila tafuta mwanamke sahihi sasa hivi. Yaani kabla hujamuoa mchunguze kwanza.
Asante sana. Naomba nikuache.
Ah, asante.
Yovita. Yovita mke wangu.
Abe.
Njoo basi. Mke wangu, nimekuita hapa. Nina maongezi kidogo na wewe. Unajua ndo tunaanza safari yetu ya ndoa. Usije ukasikiliza maneno ya watu. Ukisikiliza maneno ya watu utaharibu kila kitu. Kwa sababu ubinadamu kazi. Na sisi wenyewe ndo kazi. Kwa hiyo naomba tu heshima yako, uniheshimu mume wako, uheshimu ndugu zangu. Namalizia na usitoke nje ya ndoa. Usinisaliti mume wako. Sawa mama? Yeah. Unaweza ukaendelea na mambo yako.
Nakupenda mume wangu.
I love you.
Mambo mdada.
Poa.
Samani, wewe ndo mke wa Kibegi?
Ndio.